Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana. Hii leo bwana inahusiana na costume ambayo imetengenezwa na mtu mzima Harmonize Konde Boy. So kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize bwana hajaanza leo. Hajaanza leo katika suala zima la mavazi, yani zile costume designer clothes, ameanza way back. Sasa katika moja kati ya story ambazo zilitrend sana mitandaoni ni kuhusiana na lile vazi ambalo alishawahi kulivaa katika ngoma yake ya Attitude. Inazungumzia lile vazi la vijiko ambalo lilikuwa ni vijiko vikubwa vikubwa, yani sio vidogo vidogo, vilikuwa ni vijiko vikubwa tu, kulikuwa na uma na vitu vingine kibao katika vazi lake, na ilikuwa ni koti ambalo kiukweli lilitrend sana, yani katika makoti ambayo yalitrend, lile pale lilitrend na lilikuwa lina uzito wa hali ya juu. So tukafanya interview na jamaa ambaye alifanya ile design ya zile nguo. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba sasa hivi tunakumbuka, tunajua kabisa kwamba Harmonize bwana yuko Las Vegas kule Marekani, Nevada, katika tamasha la One Africa Music Festival, na katika tamasha hilo ni kwamba Harmonize bwana amepata nafasi ya kwenda kuperform, na katika performance ambayo anafanya Harmonize kule Marekani Las Vegas, anasimama na wakina Wizkid, Davido, Yemi Alade na wengine kibao, akina Burna Boy, wote watakuwa on stage kule Las Vegas. Na Harmonize naye pia ameenda kule, lakini sasa hawezi akaenda hivi hivi akawa kama mtu wa kawaida, lazima a stand out. Na of course amevaa vazi lingine tena ambalo limetrend kupitiliza. Hili ni vazi la misumari. Sasa hili vazi bwana tumelifanyia uchunguzi, tukataka kujua kwamba nani ambaye amedesign. Kumbe kuna jamaa anaitwa J Style, yani the same designer ambaye alidesign lile vazi la vijiko katika wimbo wake wa na Koffi Olomide, ndiye aliyedesign hili pia. Huyu jamaa alisimamia mchongo mzima wa mavazi katika ile video ya Attitude, ambapo nguo zote ambazo umemuona nazo mule Harmonize zote zimedesigniwa na huyu jamaa anayefahamika kwa jina la J Style. So J Style bwana tumemcheki na tumeangalia kupitia ukurasa wake wa Instagram, kiukweli ameshukuru sana kitu ambacho amefanyiwa na Harmonize Konde Boy, kwa sababu ukitazama pale chini ameandika kwamba wakati Harmonize anaenda kupanda basi kwa ajili ya kwenda katika performance kule Las Vegas, ni kwamba alikuwa amemtag pale J, akaandika kwamba J Styles we did it again. Yani J Style ndiye amesimamia ule mchongo tena kwa mara nyingine. Hivyo basi ndio kitu ambacho tumekiona. So tumemcheck J of course, tumekuta kwanza kabisa katika page yake ya Instagram bwana ameandika maneno ambayo yamemgusa, yani kupata ile tag tu kutoka kwa Harmonize. Yani Harmonize amemtag tu katika Insta story mshikaji, ni kitu ambacho kimebadilisha maisha yake kwa namna moja au nyingine, kwa mara nyingine tena. Kwanza kabisa fan base yake imekuwa, amepata uaminifu, amepata umaarufu. So kutokana na faida zote hizo ambazo zimetokana na ile tag tu ya Harmonize kumtag kwamba aliye design vazi lake ni nani, Jay ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweka pale screenshot afu ameandika kwamba bwana da, sijui itakuwaje, sikuwahi amini kipaji changu kingefanya dunia inijue kiasi hiki. Thanks Jeshi to make me famous. Yani anamshukuru sana Jeshi Harmonize kwa kumfanya yeye awe maarufu, na nitalisema baadaye. Nitalisema baadaye. Siamini kama ni mimi kweli, kwa furaha nilionayo. Kwa furaha nilionayo naona kabisa muda huu sikuwahi fikiria kuwa famous worldwide mimi. Alafu akaweka pale emoji za kulia. Yani jamaa hakutarajia kabisa kwamba atakuja kuwa maarufu duniani, lakini kutokana na kwamba anafanya kazi ya kudesign mavazi ya Harmonize amekuwa maarufu duniani. Amekuwaje maarufu duniani? Endelea kuwa nami, nitakuelezea mwanzo mwisho. Lakini hakuishia hapo, chini yake akaweka caption pale ambayo inasomeka kwamba bwana, sijui niseme nini, Jeshi boss, umefanya siku yangu iwe na furaha sana. Ameandika hivyo kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo. Kisha akaandika pale, akamtaga Harmonize akasema kwamba bwana, naamini utakalolifanya usiku wa leo itakuwa ni historia na itaandikwa historia. Thanks for your DM bro. Kuna msanii mmoja kutoka USA na pia akitaja album zilizotoka mwaka huu yake haiwezi kosa top 3 duniani. Kasema kwamba Afrika hakuna kitu kikubwa kama hiki alichokiona kwa Jeshi. Alafu akasema kwamba bwana, kilichoonekana leo hakijawahi kutokea Afrika, wewe Nani ubishe? Thanks for the appreciate bro, ngoja amalize kazi ya Tembo leo nitamtaja. So kuna update kubwa sana inatoka kwake Jay, tutakuwa naye karibu na tutakuletea update hiyo baada tu ya kumalizika kwa lile tamasha la Wasafi, lile tamasha la Africa Music Festival ambalo linafanyika kule Las Vegas Marekani, ambapo Harmonize anatumbuiza usiku wa leo. So tumecheki hapa baadhi ya DM ambazo ametumiwa Jay kutoka kwa watu tofauti tofauti kutokana na yeye kufanya kazi na Harmonize Konde Boy. Kuna mtu hapa amekuja akaandika, bwana Jay, narudia Jay. Bwana, inabidi media zote zikushike mkono sana. Hakuna designer Tanzania aliwahi kufanya haya mambo kama yako. Unashindana na wazungu bro, kwa Afrika you are the best. Kapendeza sana japo mimi ni WCB damu, ila ukweli tuseme, unajua kaka. Yani huyu jamaa ni shabiki wa WCB lakini amemkubali sana Jay. Amefanya vazi fulani hivi la kipekee, yani ni unique. Amefanya kazi ambayo kiukweli inawazidi hata wazungu, lakini Harmonize still amependeza sana. Huyu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, wewe ndo Jay, hakuna mwingine, endelea kuonyesha dunia unaweza sana. Hapa Kanye West akasome mwendo wa kuumiza dunia tu. Kuna watu wengine wanaona kabisa kwamba design ambazo anavaa sasa hivi Harmonize ni zaidi hata ya zile designs ambazo anavaa Kanye West. Kijana unajua sana tena sana, natumaini kwamba watajifunza wengi kupitia ubunifu wako Harmonize, mkubwa kwa dunia, ili halijawahi kufanyika Afrika na kibongobongo kaka. Mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amekuja hapa amesifia the way Jay alivyompendezesha Harmonize au alivyomdesignia nguo ya kipekee Harmonize kule Las Vegas Marekani, Nevada. Kuna mtu amesema bwana, la vijiko likasome, ili ni balaa sana kaka. Kuna mtu mwingine amesema hivi wewe ni Mtanzania au nini yani? Tangu Tanzania ianze wewe ndo designer wa kwanza kufundisha maana ya ubunifu kaka, you are talented. Huyo ni mtu mwingine huyo kutoka Wasafi nadhani. Huyu ni shabiki wa Wasafi, maana profile picture hapa inaonekana kabisa ni ya Zuchu. Kuna mtu mwingine amesema bwana, you have your gift as a brand of fashion in worldwide. Mtu mwingine amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana, ngoja kakaangu atobolewe mikono, nitakuwa wewe sema sema umeua, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bro, hii asante sana, my favorite artist amependeza, naomba uendelee kumtengenezea nguo za kimataifa. So hiyo ndo kitu, hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea bwana. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Huyu jamaa ametisha sana katika swala zima la kudesign nguo kwa Harmonize Konde Boy. Au wewe unasemaje vazi la misumari? Unalizungumziaje pia vazi ambalo lililopita ile la vijiko? Lipi bora? Na unazungumziaje designer styles? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.